Naam, karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tutakuwa tukikufahamisha na kukujuza yale yote ambayo yamejiri katika vilabu mbalimbali na ambayo yanatarajia kujiri, ili kuweza kutimiza lengo letu la kukujuza taarifa zote ambazo ni muhimu. Na pasina shaka wala hiana nitaweza kukuletea taarifa zote ambazo zimeweza kugonga vichwa na ambazo zinaendelea kutaradadi katika viwanja mbalimbali barani Afrika. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mara baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuachana na Clatous Chota Chama katika klabu hiyo kuweza kutazamia changamoto nyingine muda huu na wakati huu ambapo Clatous Chota Chama baada ya kumalizana mkataba na Simba Sport Club kuweza kusajiliwa katika klabu nyingine ambapo ni Berkane, ambapo amekwenda kutumikia klabu hiyo kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho ni bora na kuweza kufanya kile ambacho kinaweza kusaidia klabu hiyo mara baada ya kuachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pamekuwa na tetesi mbalimbali kuhusiana na mchezaji huyo kutaka kurejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuweza kutafuta timu nyingine, lakini pia kuweza kutafuta kile ambacho anataka kukitafuta mara baada ya kujiunga na klabu hiyo ya Berkane. Lakini taarifa ambazo tumezipata za chini chini kuhusiana na mchezaji huyu Clatous Chota Chama ambaye ameonekana kuwa ni miongoni mwa wachezaji bora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kabla ya kuondoka kwake katika klabu hiyo, lakini pia ameonekana ni mchezaji imara na ambaye anaweza kuleta matokeo mazuri na kusaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mara baada ya kuondoka ndani ya klabu hiyo kuweza kusajiliwa katika klabu ya Berkane, Clatous Chota Chama, taarifa za kuaminika kutoka Zambia zimeweza kuthibitisha kuwa Clatous Chota Chama ni mali ya Yanga ambayo ni Sport Club, na hii ni baada ya kumalizana kwa pande zote tatu, nikiwa na maanisha RS Berkane pamoja na Clatous Chota Chama mwenyewe, lakini pia pamoja na Yanga kuweza kufanya mazungumzo kuweza kumpata mchezaji huyo mara baada ya kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwenda kucheza katika klabu ya RS Berkane ambayo ni mara baada ya kutoka katika klabu hiyo. Lakini Yanga nao wamefanya mazungumzo kuweza kumchukua, na hisi watakuwa wanakwenda kulipia kile ambacho klabu ya Berkane imeweza kulipa ndani ya Simba, lakini pia kulipa fidia mbalimbali za kuweza kumpata mchezaji huyu ambaye amekuwa ni tishio sana na amekuwa na maamuzi mazuri pindi alipokuwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kila mtu tukizungumzia Clatous Chota Chama tunaaminia kile ambacho anacho na kile ambacho alikuwa akikionyesha ndani ya klabu, na alionekana ni miongoni mwa wachezaji bora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kabla ya kuweza kuondoka kwenda katika klabu ya RS Berkane. Lakini pia kwa sasa tayari amekwisha kufanya mazungumzo na klabu ya Yanga kuweza kusajiliwa ndani ya timu hiyo, lakini Chama ataondoka RS Berkane kabla ya Januari na kurudi kwao Zambia kujiandaa kabla ya kujiunga na Yanga Sport Club hapo Januari katika dirisha dogo la usajili ambalo wamekuwa wakilitazamia kuweza kulifungua rasmi kuweza kuwasaidia wachezaji au kuweza kusajili wachezaji mbalimbali ambao wapo ndani ya klabu na kuweza kuleta matokeo ambayo ni bora ndani ya klabu ya Yanga. Lakini taarifa ambayo tumeweza kuipata kwa sasa hivi ni kuhusiana na yeye kuweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga mara baada ya kuweza kuzungumza na RS Berkane ambao wameweza kutoa taarifa kwamba tayari wamekwisha kufanya mazungumzo na mchezaji huyo, lakini pia Yanga wamekwisha kufanya kile ambacho wanataka kukifanya ili kuweza kuleta timu au kumleta Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia naweza kukujuza historia fupi ya Clatous Chota Chama ambapo mabingwa wa soka Tanzania bara Simba Sport Club waliweza kuthibitisha taarifa za kuuzwa kwa kiungo kutoka nchini Zambia Clatous Chota Chama kwenda katika klabu ya RS Berkane ya Morocco kabla ya ligi mbalimbali kuweza kuanza. Lakini Chama alipokelewa kama tetesi tangu alivyoweza kwenda kule RS Berkane, lakini pia Chama alionekana kutamaniwa zaidi au kuweza kuhitajika ndani ya klabu ya RS Berkane, ambapo zinaeleza kuwa Chama aliuzwa kwa ada ya shilingi bilioni 1.5 na sasa aliuza kuchezea DR Congo. Tuisila Kisinda naye akiwa anadaiwa kutua huko, lakini pia aliweza kutua mara baada ya kuwepo na tetesi mbalimbali ambazo zilikuwa zikiweza kumtaja mchezaji huyu Clatous Chota Chama kuweza kuibuka katika klabu hiyo ya RS Berkane ambayo kwa sasa Clatous Chota Chama yupo huko.
Akiendeleza kile ambacho anakifanya, lakini akiwa tayari amekwisha kufanya mazungumzo na klabu ya Wekundu na klabu ya Yanga kuweza kurejea kucheza katika klabu hiyo, ambapo Clatous Chota Chama ameweza kufanya mambo kadhaa ambayo anahitaji kukujuza, ambayo kipindi yupo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba aliweza kuleta matokeo mazuri na kusababisha wachezaji wengine kujivunia kuwepo kwa mchezaji huyo na kuweza kutazamia kile ambacho ni bora ambacho wengi ambapo wakimzungumzia. Lakini Clatous Chota Chama alizaliwa Juni 18, 1991, ni mchezaji wa soka wa Zambia, ambapo aliweza kucheza michezo mbalimbali na kabla ya hapo na kwenda kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hata hivyo, mwezi Februari 17 Chama alicheza na klabu ya kujiunga na Simba iliyopo nchini Tanzania, ambapo mwaka 2018 kwa kusaini mkataba wa miaka miwili. Mwaka 2019 Chama aliongeza mkataba wa miaka miwili na mkataba wake utaisha 2022, lakini pakawepo na mazungumzo ambapo ilisababisha waweze kumtoa kwenda kwa RC Berkane, ambapo mpaka sasa ndio yupo huko. Lakini pia Chama amesaidia Simba kutoa ligi kuu ngao ya jamii na kufikisha timu robo fainali kwenye CAF Champions League, na sasa hivi ni vinara ambapo waliweza kufanya matokeo mazuri na kuweza kusababisha kile ambacho ni bora. Hicho ndicho ambacho Clatous Chota Chama aliweza kukifanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kabla ya kuweza kuondoka kwenda RC Berkane, ambapo ndipo kwa sasa yupo huko, ambapo Yanga kwa sasa wamekwisha kufanya mazungumzo na mchezaji huyo, na inapoelezwa kwamba Januari ataweza kujiunga na Yanga Sport Club hapo Januari katika dirisha dogo la usajili kuweza kusaidia timu hiyo kuweza kufikia malengo yao. Hicho ndicho ambacho taarifa au kitu ambacho nilipaswa kukujuza kwa siku ya leo kuhusiana na taarifa za chini chini ambazo nimeweza kuzipata kutoka katika mtu mmoja huko Zambia, ambapo ameweza kuthibitisha kwamba Clatous Chota Chama ni mali ya Yanga, na hii ni baada ya kumalizana na pande zote mbili, pande zote tatu, yani nikiwa na maana klabu ya RC Berkane, Clatous Chota Chama mwenyewe, Mwamba Lusaka ambaye aliweza kuzungumza nao, lakini pia na klabu ya Yanga kuweza kumalizana nao kabisa kwa ajili ya kuweza kusajiliwa katika msimu ujao wa ligi, ambapo ni katika dirisha dogo la usajili ambapo wanatarajia kumsajili Clatous Chota Chama kuweza kuingia huko. Simba wana la pia la kuzungumza mara baada ya kuzisikia tetesi hizi kuweza kutazamia Clatous Chota Chama kuweza kujiunga na klabu ya Yanga mara baada ya kufanya mazungumzo nao. Na je, ni fidia gani ambapo Berkane wanaweza kuipata mara baada ya kumtoa mchezaji huyo ambaye kwa sasa bado hata chachu ya mchezo haujafika au hata robo ya mchezo katika ligi ya huko RC Berkane ambapo yupo ndani ya klabu hiyo. Wana kipi ambacho wanapata fidia ndani ya timu ya Yanga, na Yanga wana kipi ambacho wanakipata kwa Clatous Chota Chama kuweza kumsajili katika dirisha dogo la usajili? Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza na kufahamishana. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele.